Ati Natembeya anasema ati mimi nisitembee Malava. Inawezekana?
Mimi nikiongea juu ya Ruto, unapata mtu mwingine amekasirika, maana pia anafikiri yeye ni Ruto. Tulichagua president mmoja peke yake.
Ni majibizano yanayoshuhudiwa baina ya msaidizi wa Rais Farouk Kibet na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya. Kibet anamshutumu Natembeya kwa madai ya kuendelea kuhujumu utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto.
Natembeya no musiru na mwe no mushiruta. Atia kabisa. Sasa wewe unaweza kupinga maendeleo ya watu namna gani? Si mimi nitembee Malava? Nichende Malava? Nebashere mnamzungira atie kabisa. Mnamuhuma. Atie kabisa.
Madai ya Farouk yalipingwa vikali na Natembeya aliyemtaka msaidizi huyo wa rais kupeana nafasi kwa viongozi wa upinzani kuikosoa serikali iwapo inafeli katika utendakazi wake.
Mimi nilifunzwa na mama yangu kuheshimu watu na kuheshimu viongozi, na mimi naheshimu president wetu sana, lakini mimi simuogopi, maana yeye ni binadamu. Tukianza kuogopa viongozi, tunaleta udikteta katika taifa la Kenya.
Natembeya alitilia shaka utendakazi wa msaidizi wa rais akidai kuwa nia yao kama serikali ni kutaka kulemaza juhudi za upinzani kumtetea mwananchi wa kawaida.
Unapata wengine ndio wanatembea, ndio wanakuja kuletea maendeleo Western kama nani? Wacha president mwenyewe akuje, usifanye kwamba uko karibu na president kuja kulecture watu. Hapana.
Na je, Farouk Kibet ni nani? Mara kwa mara ameonekana akiandamana na Rais William Ruto katika hafla tofauti za umma, ila kwa wakati mmoja baadhi ya viongozi wakuu serikalini walionekana kuweka wazi majukumu yake ndani ya serikali.
Huyu Farouk ni mtu tofauti. Hata hao watu wa kuandika magazeti hawajui waandike anaitwa nani. Ni mtu ako na responsibility, he works hard, lakini you cannot go somewhere na useme hii ndio ofisi ya Farouk. Ofisi ya Farouk ni penye Farouk ako.
Murkomen alikosea kusema ati ofisi ya Farouk ni kwenye Farouk ako. Mimi naona ofisi ya Farouk hata ni ile ya rais wetu wa Kenya, kwa sababu huwezi fikia rais Farouk akisema no. Hata huyu deputy rais na rafiki yangu kufikia yeye Farouk lazima aseme yes.
Baadhi walimtaja kuwa kiongozi mchapakazi na asiye na afisi maalum.
Lakini huyu Farouk sio mtu wa kiburi, ni mtu wa kunyorosha kazi. Tulikuwa tunaenda mkutano ya campaign, ukiona iko disorder kidogo unaanza kuulizana wapi Farouk, wapi Farouk.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amewahi kumtaja Farouk Kibet kama kiungo muhimu katika kuratibu siasa za muungano wa Kenya Kwanza iliyopelekea wao kupata ushindi dhidi ya wapinzani wao.
Ni kiongozi wetu wa maana sana, na niseme ukweli, kwa ushindi wa William Ruto na sisi alichangia kiasi kikubwa sana, kwa sababu tulisema hatupangwingwi, lakini tulipatia Farouk Kibet nafasi atupange.
Kwa upande mwingine, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya mnamo Juni mwaka 2019 aliteuliwa kuwa kamishna wa mkoa wa Bonde la Ufa na rais wakati ule Uhuru Kenyatta. Katika kipindi chote cha utumishi wake kama kamishna wa mkoa, alionekana kuchukua msimamo mkali wakati huo akijaribu kurejesha amani katika eneo la Bonde la Ufa.
Mtu ambaye anashinda akinusa gani powder, iko lugha anasikia.
Natembeya aliamua kujiingiza katika siasa, uamuzi ulioleta mabadiliko makubwa baada ya kujiuzulu kutoka wadhifa wake kama kamishna wa mkoa mnamo Januari mwaka 2022 ili kugombea kiti cha ugavana. Baada ya uchaguzi mkuu wa 2022, Natembeya alichaguliwa kuwa gavana wa kaunti ya Trans Nzoia na ameonekana kuwa mkosoaji mkuu wa serikali ya Rais William Ruto. Nikiripoti ya mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.